Kwamba ulikuwa umemharibu. Pengine ningependa uweze kutuelezea angalau tuweze kuelewa zaidi ni nini kilifanyika.
Okay, mi naweza sema hivi. Kwanza hao wenye walisema hivyo nimemfanyia yoyote, wangenikamata ile siku tuende tukapima na yeye kama ni mimi nimemfanyia hiyo kitendo ijulikane, kuliko kuweka maneno wazi ambayo hayajafanyika. Yeah,
So wewe unataka kusema hiyo mambo ni kuwekelewa, unaekelewa?
Kabisa.
Labda pengine ningependa utuelezee juu hapo mwanzo niliweza kusikia ulisema uliweza kukujiwa hapa ukashikwa ukapelekwa pale Omora, Shantel akapelekwa hapo. Hebu hiyo siku uanze kutuelezea ni nini kilifanyika.
So wakati tuseme wakati tulitoka Umora tulikuja hapa.
Nataka utuelezee wakati sasa watu walianza kusema kwamba umefanya hilo tendo, vile ulikujiwa hapa nyumbani ukatolewa hapa ukapelekwa Omora. Nataka utuelezee step by step ndio tuweze kuelewa. Yeah.
Wakati tulitoka Umora ilisemekana kwamba sijafanya chochote, rudi nyumbani. Kesho yake ukujie barua ya hospitalini. Unaona? Wakati tulifika hapa tulieleza kwamba huyu mama akifika hapa aambiwe waende na familia yake wakakae na yeye huko mahali ako, unaona. So mamake alikuja hapa
Mama ya Shantel?
Yes. Wakati ya kucharimwa pale aliingia hapa, mimi nilikuwa nimekaa pale nimetulia, akakuja na biskuiti hii kubwa ya tuseme ni ya 150 hivi, akawagawia watoto wake, kakaa pale kwa ule mama. Mimi nikaingia kwa nyumba, kurudi kwa nyumba ndipo nilimpata akipitisha mtoto mkono hapa nyuma hivi. Sasa mimi nikashindwa ni nini anafanya hivi. Akaniona akastuka. Nikatoka pale nikaingia kwa nyumba yangu nikatulia. Akashughulika na mtoto wake, hakusema lolote, akaongea na mama, akalala. Alilala hadi asubuhi, unaona. Sasa kuanzia hiyo siku huyo bibi ni kama aligundua namchunguza ama tunachunguzana. Juu hajawahi ingia sasa kwa hii nyumba ama arudi akae. Mimi nikaona ni kama huyu Maureen kuna kitu ananificha. Yeah. Yeah.
So sasa hapo ndio wakati uliweza kushtakiwa kwamba umemfanya Shantel kuwa bibi yako.
Yeah. Hapo ndipo nilianza kugundua ni kama huyu mtoto ni kama aliletwa achunguze mimi ama ni kuna kitu ambacho alifanyiwa ili niwekwe ndani. Yeah.
So hizi vitu zote wewe ukiambatanisha ya Shantel na Sagini. Wewe naona ni kana kwamba wewe unaamini kwamba kuna watu wanataka hii familia ifanyiwe mambo mabaya ama unataka kumaanisha aje?
Yeah, namaanisha hivyo ni kama huyu mtoto aliletwa hapa uchunguzi fulani, lakini ni kama alishindwa, ndio maana huyu mama hajawahi ingia hapa. Yeah.
So huyu Shantel wakati alifika, sijui ni Umorai, umesema Umorai, sijui Morai.
Omola.
Umora.
Yeah.
Wakati ulifika pale police station, mtoto alienda akapimwa wakahakikisha kwamba mtoto ako sawa ama alipatikana amefanyiwa maneno?
So mwenye walienda wakampima na yeye akiangalia ni mama mzazi, hilo anaweza kataja, lakini mimi sikuambiwa kwamba
Umetenda tendo mbaya.
Yeah. Mimi nilifunguliwa nikaacha nikawa free hadi hichi kitendo kilifanyika.
Labda pengine askari wao walikueleza aje?
Hawakunieleza chochote. Walieleza bibi ya ndugu yangu akamwambia yoyote tu anaweza kuja kesho amchukulie hii barua, wacha arudi nyumbani atulie.
Na hao watoto Shantel na Sagini, ni nani anaishi na wao?
Walikuwa wanaishi kwa hii familia tukiwa hapa wote. Yeah.
So Shantel analala kwa na Sagini wanalala kwa shosho ama wanalala kwa kwako?
So hapa awali nilikwambia nilikuwa nalala na huyu kijana, mama nalala na msichana. Yeah.
So Sagini ndio ulikuwa unalala na yeye?
Yeah.
Ikafika mahali ukampeleka pale ama ni nini ilifanyika?
Ikafika mahali nilikuelezea huyu mtoto alikuwa anastuka, ni kama anastuka usiku anasema huyo kongira. Yeah. Ndipo nikaona kuna shida inaendelea hapa. Wacha nimrudishe kwa mtoto mwenzake angalau wakae na yeye ili nisikie ni nini kinachoendelea.
So alikuwa Sagini alikuwa akilala anafika usiku anashtuka eti ndio huyu ananichukua.
Yeah.
So ukaanza kuogopa.
Nikaanza kuogopa hata mimi mwenyewe nikilala hata nasikia ni kama nyumba inaenda round. Yeah. Hapo ndipo nilianza kustuka hata mimi. Nikasema kuliko nikae na huyu mtoto, wacha nimpeleke walale na mtoto mwingine na shosho. Yeah.
So wakati ulimpeleka kwa shosho, je, aliendelea kukuwa na hiyo shida ama hiyo shida iliisha sasa?
Yeah. Sasa sikuelewa kwa sababu nikiamka asubuhi tunapatana na wao tunaongea. Hivyo tu nikifika kwa barabara narudi. Wako tu sawa, lakini mambo ya usiku mimi sijui. Yeah.
Hukuwahi ambia mama yako umwambie Sagini ukilala na yeye kuna vile anafanya?
Yeah, sikumwambia. Yeah.
We, ni mambo mengine hata yani hatuwezi tukaelewa, lakini wacha tuamini kwamba serikali itachunguza angalau tuweze kujua ukweli uko wapi. So huyu ni baba yake Sagini ama baba yake Shantel, na sijui kama uko na habari, jana tuliweza kufika hapa tukimtafuta Shantel. Uko na habari sahihi Shantel yako wapi?
Sina habari yoyote lakini nilisikia kwamba alienda kwa mtoto mwenzake huyu anaitwa Junior. Yeah.
So haujui hako wapi specific?
Sijui kabisa. Yeah.
Na wala hakuna mtu amekuja kuwaelezea apart from ile jana tulikuja kumtafuta.
Yes. Yeah.
Na sasa wewe binafsi tuseme kama hujapatikana na makosa yoyote, unaweza penda tena watoto wakuje kuishi na wewe?
Kwa sahii nasema mimi mwenyewe sitaweza kwa sababu sina uwezo wowote, sina nguvu, sifanyi kibarua chochote. Hata mwili wangu ni kama kuna shida ya kufanya kazi ya. Yeah.
Hata umesema hivyo nimekumbuka, nimesikia hapo mwanzo ukisema uliweza kuchapwa wakati walikusingizia kwamba umekosea Shantel.
Yeah.
Hebu tuguzie kidogo.
Wakati nilielekea hapo kwa ofisi ya chief, enyewe kama ingekuwa ni makosa nilikuwa nayo, wangenifunga pingu, wanikamate, waite polisi, wanichukulie hatua, kuliko kutandika mtu ovyo ovyo. Wangeweza kuniua kwa sababu hata damu ilitoka huku ya mikono. Yeah. Walinichapa huku ndani. Huku ndani naumia sana.
Nani alikuchapa sasa?
Kuna hawa watu reti, tuseme wadogo wa chief. Yeah.
Ni wao walikuchapa?
Yes.
So kwa sasa hivi uko na maumivu sana.
Niko na maumivu.
Na wakati walikuwa wanakuchapa wanakuchapia juu umefanya tendo mbaya na wamechunguza ukweli ama wao walianza kukuchapa hivyo tu?
Walianza kunitandika tu hivyo. Wakisema kwanza wewe unataka uliwe, hufai kukaa. Nikauliza ni nini, wananiua kwa sababu gani? Yeah, nilitoa hata nduru hapo ndani. Yeah.
Na kuna watu wanasema unavuta bangi na wewe huwa mlevi. Ni ukweli ama unasingiziwa?
Bangi niseme sijawahi vuta lakini hii pombe nakunywanga kiasi. Yeah.
Pombe nao umekubali unakunywanga.
Yeah.
Okay, sasa nataka tumalizie hii story ya Shantel. Sasa ni nini ungependa kuambia watazamaji wako pale ndio waweze kukuelewa? Sababu umetuelezea story ya Sagini tumeweza kuielewa na ya Shantel pia umeweza kutuguzia. Ni nini ungependa kuwaambia watazamaji ambao wanakutazama? Unajua hii kitu imehappen ni Kenya mzima, hata si Kenya mzima, mpaka nchi mzima ishajua. Ni nini ungependa kuwaambia? Hili ni neno ungependa kuambia wale watazamaji ambao maybe pengine wameamini wewe ni muuaji, wewe ni umefanya mtoto mdogo kama bibi yako. Nataka uwatazame pale, uongee na wao ndio waweze kukusikiza.
Okay, mi naweza sema hivi. Kunayo serikali ambayo inachunguza kutoka vidole ya miguu hadi kichwani, ubongo ndani, inaweza ikachunguza ikajua muuaji ni nani na mhalifu ni nani. Inaweza ikachunguza Kuanzia Shantel, Junior na huyu Thomas, kama ni yeye amefanya hayo mauaji. Yeah. Nimemalizia hapo.
Okay. So guys, mmesikia kutoka kwa babake Shantel na babake Sagini ameweza kutuelezea. Kwa yule mtazamaji amekuwa akifuatilia kwa ukaribu sana hizi stori mbili ambazo tumeweza kufanya. Tumefanikiwa leo kumpata babake Junior, ameweza kutuelezea stori yake ya kwanza ya Sagini na ya Shantel. Sasa kwa watazamaji wetu hapo kwa comment section ndio ningependa kuwaomba. Je, vile umeweza kumsikiza baba Shantel, anaelezea ukweli ama anaelezeaje? Na je, yale maneno ambayo tumekuwa tukisikia kutoka kando kando na haya ambayo ameyaelezea kwa sasa hivi, je, kuna ka ukweli ama iko aje? Najua kuna wale watazamaji, tuko na malawyers hapa, tuko na maskari hapa. Najua mkienda kuitazama nyinyi wenyewe mtajua ni lipi la kufuata, lakini kwa siku zote mi husema hivi, wacha tuachie serikali kazi yake ifanye. Kama kuna muuaji ama kuna mtu alifanya tendo kama hilo ambaye alikuwa na bright future na sasa ashaikatisha, tunajua ama tunaamini kwamba ataweza kuchukuliwa hatua kali. So kwa mtazamaji wetu tunasema asanti sana. Tutaenda kuongea na shosho ya mtoto pia ambaye amekuwa watu wengi sana wakimshuku kwamba henda ikawa yeye alitenda hilo tendo. Shosho tumefika hapa, ako pale, tutaweza kukaa chini naye halafu aweze kutuelezea, lakini naomba msamaha, ataweza kuongea kwa lugha ya Kikisii angalau aweze kutuelezea zaidi, ndio muweze pia kuelewa zaidi ya shosho anasema nini. Nimesema asanti, tuonane.